Yes, karibu sana kwenye Morning Info ya Umoja TV. Mimi ni Kigagula Esau Gorin, sehemu pekee ambayo inakupatia update ya story kubwa ambazo zimejiri duniani kwa siku hii ya leo, kabla hujaanza siku yako, na niko na story kuhusiana na kada wa Chama cha Mapinduzi Bernard Membe kuitwa Dodoma kwa ajili ya kuhojiwa baada ya kutoka kwenye mahojiano. Alifunguka baadhi ya mambo. Hiyo story niko nayo hapa kwenye Morning Info, lakini nina story kuhusu maswali mawili muhimu sana ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nina story kuhusu daktari ambaye amefariki baada ya kuugua corona, virusi vya corona vya wa daktari. Lakini kwanza nikupitishe kwenye kurasa za magazeti ya Kiswahili yanayoandikwa na kuzalishwa hapa nchini Tanzania. Asante kwa kuendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. JPM wakerwa na wapelelezi wa kesi, limeandika gazeti la Habari Leo kurasa wa mbele kabisa. Kabudi atoa msimamo haki za binadamu AU, lakini Membe ahojiwa saa 5 asema roho kwatu kabisa, anaonekana hapa kwenye habari picha. Lakini Majaliwa acharuka bili kubwa za maji Benki ya Dunia Tanzania sasa mambo safi, kurasa 7 ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Lakini TFF yafungia mwamuzi miaka 3, limeandika gazeti la Habari Leo na limeendelea kuandika waamuzi wapoteza ubora ligi, amezungumza Eymael. Nipashe gazeti limeandika saa 5 dakika 30 za Membe kikangoni, asema ulikuwa mjadala mzuri, adai amefurahi kutoa maoni yake kuimarisha chama. Ukurasa wa pili kuna mwendelezo wa taarifa hiyo. Waziri Mkuu amjibu Mbowe kuhusu tume huru ya uchaguzi, anaonekana hapo kwenye habari picha. Lakini JPM awashukia wapelelezi utitiri mahabusu magerezani, lakini wajibu wa buruzwa mahakamani kisa NSSF, waajiri kumradhi, waajiri wa buruzwa mahakamani kisa NSSF. Lakini michezo, Simba yaipigia hesabu kali JKT, vinara hao wajipanga kushuka uwanjani kwa tahadhari wakianza mzunguko wa pili wa ligi bara. Limemaliza kuandika gazeti la Nipashe Mtanzania. Gazeti limeandika Membe pasua kichwa, anaonekana hapa kwenye habari picha, hojiwa kwa saa 5. Kamati ya Mangula aeleza furaha yake na jinsi alivyoishauri CCM. Kesi za uhujumu uchumi za tawala wiki ya sheria, ukurasa wa 7 ndio kuliko na undani wa taarifa hiyo. Lakini Majaliwa Mbowe wavutana mikutano ya hadhara tume ya uchaguzi. Limeandika gazeti la Mtanzania. Simba kama kawa taifa, Louis Kichuya ndani wakivaa JKT Tanzania VPL. Lakini Shishimbi afunguka mbinu iliyowamaliza Lipuli, limeandika gazeti la Mtanzania. Sasa ni gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele limeandika Membe adokeza hoja walizomhoji afurahia. JPM awashushia rungu wapelelezi kuchelewesha kesi. TCRA yaje na kingamuzi cha TV zote, ukurasa 3 ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Mbowe mbana Majaliwa mikutano ya hadhara tume huru ya uchaguzi, ukurasa wa 5, limeandika gazeti la Mwananchi. Lakini Karia ageukia kamati waamuzi wanaoboronga JKT Tanzania kuwapima Kichuya Louis. Wananchi wawatumbue wabunge Dr. Bashiru, limeandika gazeti la Uhuru. Habari picha na salifu kabisa taarifa hiyo. Ugonjwa wa ajabu unavyomtesa binti Ana, inavyomtesa Ana. JPM awashukia polisi kuchelewesha upelelezi, limeandika gazeti la Uhuru. Mtazamaji wa Umoja TV, Uhuru limeendelea kuandika Diamond Samatta Alikiba wa mkuna Dr. Bashiru, serikali ya charuka CCM ya mwita rais wa TFF Ndugai Boys ya tangaziwa kipigo. Uhuru limeandika. Tanzania Daima gazeti limeandika Membe Arusha makombora matatu CCM wahojiwa kwa saa 5 Dodoma leo ni zamu ya Kinana pamoja na Makamba. Lakini Mbowe amtesa waziri mkuu bungeni, limeandika gazeti la Tanzania Daima. Magufuli wanaochelewesha kesi walaaniwe, ukurasa 3 kuna undani wa taarifa hiyo. Serikali ya kerwa madudu ya waamuzi VPL TFF TPLB.
Kupitia kamati ya saa 72 wajikosha. Mrithi wa Wambura bodi ya ligi apatikana. Limemaliza kuandika gazeti la Tanzania Daima. Sasa ni gazeti la Mwanaspoti limeandika kumbe tatizo la waamuzi ni hapa, wafichua kila kitu. Mguto na Karia wakili, tatizo ni Zito Kagere kabakiza mbili tu. Lakini Mwanaspoti limeendelea kuandika piga bei Ozil Aubameyang wote wanauzwa Arsenal, na wanaonekana hapa kwenye habari picha. Na kwa muktadha huo nimehitimisha kuangalia kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za magazeti ya Kiswahili yanaandikwa na kuzalishwa hapa nchini Tanzania. Mimi ni Kigagula Esau Gori na hii ni Morning Info ya Umoja TV. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter Umoja TV. Asante kwa Patrick Mission High School. Hawa ni mabingwa katika masomo ya sanaa na lugha, wanapatikana Mivumoni Madale, Dar es Salaam. Bado wanapokea wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka wa 2020. Cha kufanya ni kufika Mivumoni Madale, Dar es Salaam, ama kutembelea tovuti yao ya www.patrickmissionschools.org. Ni muda wa kukupatia sasa zile update ya story kubwa ambazo unapaswa uzifahamu asubuhi hii ya leo ukiwa unaianza siku yako. Na story kubwa ni kuhusiana na kile ambacho alihojiwa waziri wa zamani wa mambo ya nje nchini Tanzania Bernard Membe kwa saa 5 na kamati ya maadili ya CCM mjini Dodoma hiyo jana, kubainisha kuwa mahojiano hayo yamemwacha na furaha ya ajabu. Nikimnukuu anasema tulikuwa na mkutano wa masaa 5 ya mijadala mikubwa ya kitaifa iliyohusu chama chetu CCM, na nimekuwa mtu wa furaha ajabu kwa sababu nimepata nafasi nzuri ya kujadili masuala ya kitaifa na kimataifa. Nimepata nafasi nzuri ya kufafanua mambo kadhaa ambayo chama walitaka kuyajua. Nimemnukuu hapo Bernard Membe. Lakini alisema pia sasa hivi mimi na mke wangu, yani yeye Membe na mke wake, huo muda mara baada ya kumaliza kuhojiwa walienda kula chakula katika hoteli ambayo haijulikani. Lakini alisema kwamba safari hii ya kuja Dodoma ilikuwa ni manufaa makubwa sana kwake na kwa chama na taifa kwa ujumla. Mengine yatakuwa yanapatikana kidogo kidogo, yani mheshimiwa akisha shiba. Kwa hiyo tusubiri, baada ya kushiba tutaendelea kupata vile vidogo vidogo ambavyo alisema ataanza kuvitoa sasa yeye mara baada ya kushiba. Hiyo ni story kubwa sana ambayo niko nayo kwenye Morning Info kwa siku hii ya leo. Lakini tukiachana hiyo story, story nyingine kubwa ambayo iligonga vichwa vya habari jana ni kuhusiana na maswali. Jana ilikuwa ni siku ya Alhamis. Mheshimiwa Waziri Mkuu amejiwekea utaratibu wa kuulizwa maswali ya papo kwa papo. Sasa jana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema serikali haiongozi kibabe na lengo ni kulifanya taifa liwe salama, kwani Watanzania wanahitaji maendeleo na hakuna mbunge au diwani aliyezuiwa kufanya mikutano kwenye maeneo yake. Alikuwa akijibu swali ambalo lilikuwa limeulizwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Aikaeli Mbowe kuhusiana na zuio la mikutano na vitu vingine. Lakini waziri mkuu pia alisema vyama vya siasa havijazuiwa kufanya shughuli zake, ila wamekuwa na utaratibu muhimu kwa viongozi waliopata ridhaa kwenye maeneo yao, na ratiba za uchaguzi zitatolewa na kueleza lini shughuli za kampeni zitaanza. Kwa dakika chache tumsikilize Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa.
Vyama vya siasa havijazuiwa kufanya shughuli zake, ila tumeweka taratibu muhimu unaowezesha vyama kufanya shughuli zake za kisiasa, kama ambavyo kumekuwa na uhuru pia wa wale wote wanasiasa wote ambao waliomba ridhaa kwenye maeneo yao wakapata ridhaa hiyo kuendelea kufanya shughuli na maeneo yao ambayo wamepata ridhaa, kama vile madiwani, wabunge wanaendelea kufanya shughuli zao za siasa kwenye maeneo yao kama ambavyo wao wanapaswa kufanya shughuli hizo. Lakini pia amezungumzia lini watajiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Ratiba za uchaguzi zitatolewa na ratiba zile zitaeleza kuanzia lini Shughuli za kampeni zitaanza mpaka lini, ili vyama viende sasa kama chama kikaeleze sera zake kwenye maeneo yote, ili sasa wananchi waweze kupata fursa ya kuendelea kufanya maamuzi ya sera ipi ya chama gani inafaa kutuletea maendeleo nchini. Kwa hiyo hilo linaendelea, na wote mnajua hata tulipokuwa na chaguzi ndogo pale ratiba ilipokuwa inatolewa, kila chama kilikuwa kinaendelea kushiriki, na huo ndio utaratibu ambao unaifanya hata nchi kuwa imetulia na watu wote kufanya shughuli zao kama kawaida, na tutaendelea kufanya hivyo kwa vyama vyote.
Tukiachana taarifa hiyo, taarifa nyingine ni kuhusiana na virusi hatari vya corona ambao vimeendelea kuumiza vichwa vya wanasayansi wengi sana duniani, na serikali ya Tanzania tayari imeshachukua tahadhari kadhaa kama ambavyo zimekuwa zikiainishwa na viongozi akiwepo waziri mwenye dhamana ya afya. Sasa huko Wuhan nchini China, daktari mmoja aliyejaribu kutoa taarifa ya kwanza ya kuwepo mlipuko wa virusi vya corona amefariki kutokana na maambukizi ya virusi hivyo. Taarifa kutokea Wuhan kule nchini China zinaeleza, na vyombo vya habari vya China vimenukuliwa na shirika la utangazaji nchini Uingereza BBC vikisema Li Wenliang alikuwa daktari wa macho katika hospitali ya Wuhan Central alipobaini na kutuma taarifa ya mlipuko huo kwa madaktari wenzake Disemba 30. Dr. Li mwenye umri wa miaka 34 alikuwa ameona wagonjwa 7 wenye maambukizi ya virusi alivyofananisha na ugonjwa wa SARS, virusi ambavyo vilitangazwa janga la dharura kwa dunia mwaka 2003 kama una kumbukumbu nzuri. Lakini Disemba 30 alituma ujumbe kwenye group la madaktari wenzake akiwatahadharisha wavae mavazi ya kujikinga na maambukizi. Dr. Li alikuwa miongoni mwa watu wanne ambao polisi walisema wanachunguzwa kwa kusambaza uvumi, lakini mamlaka za eneo hilo baadaye zilimuomba radhi Dr. Li. Katika taarifa yake kwenye Weibo anasema jinsi alivyoanza kukohoa Januari 10, siku iliyofuata alipata homa na siku mbili baadaye akalazwa hospitalini. Alipopimwa Januari 30 ilibainika anasumbuliwa na virusi vya corona, na taarifa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii ya China zimeeleza masikitiko kutokana na kifo chake. Hiyo ni story kubwa ambayo unapaswa kuifahamu kwa siku hii ya leo. Na kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa waamuzi, taarifa ambazo zimejiri kwenye magazeti mbalimbali ni kuhusiana na mwamuzi msaidizi kuweza kufungiwa. Umeona bwana, endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ili uendelee kupata mfululizo wa taarifa hizi ambazo tunakuwa tunakuletea. Mwisho wa Morning Update kwa siku hii ya leo ndio mwanzo wa maandalizi ya Morning Update kwa siku nyingine ya kesho. Asante sana kwa Patrick Mission High School ambayo inapatikana Mivumoni, Madale, Dar es Salaam. Mimi ni Kigagula Esau Gorin. Bye bye kwa sasa.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.